Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa watazamaji wa Haswa TV. Bado tupo katika Madrasa Munawwar ambayo inapatikana katika kijiji cha Teleni. Nyuma yangu ni jengo la nyumba ya mwalimu katika Madrasa Munawwar ambayo linaendelea kujengwa, na kumbuka siku ilikuwa walifanya maulidi fulani ya kumkabidhi madrasa mwalimu wao. Tulifika na walieleza baadhi ya changamoto ambazo wanapitia pamoja na jengo hili kutokamilika na kusababisha mwalimu wao ambaye anafundisha vijana wametusomea vitu vizuri kukumbana na changamoto ya kukosa mahala sahihi pa kuishi. Lakini katika nyuma ya jengo hili ni nguvu za baadhi ya wazazi ambao wanapatikana katika Madrasa Munawwar, wamejitolea kwa nguvu zao, wamejenga madrasa, lakini pia wameanza kujenga hili jengo kwa ihsani yao. Nipo nao huku, niko na wamama na niko na wababa. Nitaanza na wababa, atajitambulisha na ataeleza changamoto ambazo zinasababisha mpaka leo jengo hili lipo na kutueleza nini hasa kinatakiwa. Karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sogea hapa baba.
Mimi naitwa kwa jina Selemani Hassani Huseni, ni mzazi katika mmoja katika wazazi wa madarasa hii na mwanzilishi katika madarasa hii baada ya kupokea wazazi wetu wamefariki wote walioanza na taasisi hii ya madarasa ya Teleni. Sasa tupo sisi watoto, napo tumechukua kijiti hiki tunaendeleza mambo ya dini ya Mwenyezi Mungu kama alivyoagiza. Mimi kama ni mwenyekiti, kwa niaba ya mwenyekiti hayupo, lakini pia yupo katibu ambaye yeye anaweza akatoa historia angalau fupi ya kujua changamoto yetu katika madarasa haya ya Teleni Mafia. Kwa hiyo mimi kama ni mjumbe na mwenyekiti naibu wake, lakini katibu yeye ataeleza zaidi. Katibu, karibu sana katika haya.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Hafidhi Halfani Amur. Madrasa hii imeanzishwa katika mwaka 1988 na walioanzisha wazee wetu wote ambao wengine wako katika haki mbele za Mwenyezi Mungu, baada ya kupata wazo kutoka kijiji hiki cha Teleni chote pamoja na Dongo, hakuna madrasa hata moja, watoto wanakwenda hovyo. Kwa hiyo wakaweka wazo wa kuanzisha madrasa hii na wakachagua sehemu hii hapa ili ianzishwe madrasa, watoto wapate kupata elimu ya dini. Hapa kuna mzee wetu mmoja ambao mimi ni baba yangu ambaye naye yuko mbele za haki akiitwa Khalfan bin Amur, ndio aliyetoa eneo hili ili ijengwe madrasa hii tokea mwaka 1988. Madrasa imeanza kwa kujengwa jengo dogo tu la miti na udongo, lakini baadaye likaboreshwa. Wazee hawa na sisi tulipokuwa kipindi wadogo tukashirikiana nao, likajengwa jengo dogo ambalo la tofali kwa michango yao tu wenyewe kidogo kidogo, haina mfadhili. Lakini tumeendeleza na sisi baada ya kuondoka wao mpaka kufikia hali hii kwa michango midogo midogo yetu sisi wenyewe wazazi bila kuwepo mfadhili. Hili jengo mnaloliona hapa ni nyumba ya mwalimu, ambao hiyo hiyo michango midogo midogo mnaotoa wazazi, mwenye mfuko mmoja, mwenye shilingi 2, mwenye shilingi 3, tumefikia mpaka kufikia hivi. Lakini mpaka sasa hivi tumekwama hapo ilipofikia, kuanzia lita na mambo mengine ya kwenda mbele. Kwa hiyo kwa mujibu wa hivyo, sisi Madrasa Munawwara Teleni, ikiwa mimi ni kiongozi katibu, tunalitoa hili kwa Muislamu yeyote ambaye mwenye uwezo aliyeguswa na jambo kama hili la dini, basi alicho nacho atusaidie ili kuendeleza dini hii, hususan tupate hili jengo mwalimu wetu ajihifadhi hapa katika hii nyumba. Hii nyumba ina vyumba vitatu, ina varanda, ina choo na mambo mengine. Na kwa kifupi sisi hatuhitaji sana tupate pesa. Nikizungumzia pesa kwamba zile pesa za kuzishika mkononi, tunachohitaji vifaa. Mtu mwenye uwezo wake akatuletea nondo moja, mfuko mmoja, mifuko mitatu na kuendelea, kutokana na uwezo wake Mwenyezi Mungu alomjalia, sisi tunapokea. Kokoto hatuna, tunahitaji kokoto. Mwenye uwezo kokoto lori moja anaweza katumwagia hapa mchanga. Kwa chochote Mwenyezi Mungu alichomjalia kutusaidia, basi sisi milango iko wazi, atusaidie.
Hata mabati vile vile, mwenye uwezo kutoa bando 2, 3, 4, ili mradi tu tusogeze mbele jengo letu. Hili jengo letu linahitaji bando kiasi ya bando 3 au 4 kwa wastani, itakuwa tayari tushapata. Aina ya bati hatuwezi kusema bati lazima bati fulani, lakini bati ziwe bati zenye ambazo zenye ubora ambazo zitaweza kudumu. Na sisi hapa tuko karibu na hewa ya baharini, kwa hiyo tupate bati ambazo zinaweza kudumu zisipate kutu kwa haraka. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa ambayo tuliokuwa nayo. Nadhani nimeeleza inavyotakiwa. Inshallah narudisha.
Na kwa upande wako baba, utoe maoni kidogo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam.
Mimi katika mjumbe mmojawapo katika kamati ya chuo hiki, kwa jina naitwa Abdurrahmani Abubakari. Pia kuna changamoto hapa kwa upande pia wa maji. Maji pia tuna matatizo ya kisima. Kwa hiyo ikiwezekana basi katika mfadhili yote au Mwenyezi Mungu atakayempa moyo wa huruma na karibu na jambo la Mwenyezi Mungu, basi tunaomba pia tusaidie kwa upande wa kisima, maanake visima navyo vinakuwa na gharama kubwa katika uchimbaji wake, na tulio wengi hapa wazazi wanyonge hawana uwezo, na kama walivyotangulia katibu kusema, kwa sababu mambo hayo mengi yaliyofanywa hapa yamefanywa kwa watu wachache, sio wazazi wote wenye watoto, kwa sababu kutokana na hali ya uduni wa kimaisha. Basi kwa changamoto nyingine kwa kuongezea labda ni hiyo, pamoja labda na kuongeza madrasa, vyumba hivi vimebana kidogo vya kusomea. Kwa hiyo kama itawezekana pia kuongeza chumba kimoja au viwili, atakachojaliwa mtu inshallah katika wafadhili au mtu atakayeweza kujitolea, basi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi pia kwa changamoto hizo mbili nimeziongezea mimi, upande wa jengo la madrasa pamoja na mambo ya kisima kwa ajili ya maji inshallah. Asante.
Shukrani. Na kwa upande wa kina mama na nyinyi mchangie kidogo, changamoto gani ambazo zipo mnaziona? Karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Mimi ni mmoja wa wazazi, naitwa Zahara Hamisi Kibwana. Kwa changamoto naziona mimi ni hizo hizo alizoongea katibu na alizoongea mwenyekiti hapo kuhusu nyumba ya mwalimu na kuhusu madrasa yetu pia imebana, na pia kuhusu maji. Hiyo kuhusu changamoto ya maji ni changamoto kubwa sana hapa kwenye chuo chetu hichi, changamoto kubwa, au tuseme kwenye kijiji cha Teleni changamoto ya maji ni kubwa sana. Kwa hiyo maji ni muhimu, tunaomba msaada huu wa maji kama inavyotokea mfadhili yoyote wa kwenda kusaidia sie basi tupate maji. Mi changamoto au mazungumzo yangu ni hayo, au changamoto niliyoiona ni hiyo, lakini kubwa hasa ya maji.
Asante sana. Na mwingine karibu kutoa maelezo mafupi, yeyote kati yenu ambaye yuko tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Salma Ali Hamisi, ni mama wa madrasa wa wanafunzi wa madrasa ya Teleni. Changamoto iliyokuwepo ndio hiyo hiyo. Changamoto iliyokuwepo ndio hiyo hiyo. Madrasa inatakiwa iboreshwe, iwe ya kisasa. Changamoto ya maji, nyumba ya mwalimu, mwalimu hana nyumba. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wenzetu, ndugu jamaa, mtusaidie, mtuwezeshe kwa kila mwenyewe kuitaka kuichangia dini ya Kiislamu, basi tuwe nayo pamoja. Sina la ziada.
Asante sana. Imani yangu kwa maelezo hayo ya kina baba na kina mama, bila shaka yame tayari kwa ambaye anaangalia kupitia channel yetu ya Haswa TV ameelewa. Miongoni mwa mafanikio ambayo wameyapata wameeleza, lakini changamoto kubwa kwa sababu 1988 kama sikosei, sio karibu. Kwa hiyo kwa wale ambao mnaangalia Haswa TV na mna imani ya dhati, uwe Muislamu usiwe Muislamu, lakini umeguswa na hili changamoto alizozieleza, maji ni uhai. Kwa hiyo wanafunzi wanaishi sehemu ambayo wapo maji hakuna, ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ni wahimize kukaribia kuwasaidia hapa Madrasa Munawwar ambayo inapatikana katika kijiji cha Teleni, kuwasaidia sana changamoto hiyo, kuwaongezea jengo lao la madrasa. Wanafunzi ni wengi, lakini vyumba ni vichache, lakini na kumalizia jengo ambalo liko nyuma yetu.
Kwa mwenye imani ya kusaidia chochote kidogo ambacho Mungu amembariki, tunamkaribisha. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Tutaweka chini namba za mmoja wa wahusika wa madrasa hii, huku wakiwa wanatafuta akaunti namba ya madrasa ili kuweza kuwasaidia zaidi. Hatuna la ziada, endelea kuangalia Haswa TV. Hapo vipi? Alhamdulillah. Asanteni jamani. Alhamdulillah. Asanteni jamani.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Biubu Hassani Bakari Chororoka, nipo hapa kama mzazi na kama katibu wa chuo wa kina mama. Kikubwa kwamba na nimesimama kuelezea changamoto ya madrasa yetu. Changamoto nyingi mmezisikia. Changamoto ambayo mimi imenigusa kuhusu vitendea kazi vya madrasa. Wanafunzi tunahitaji madaftari, wanafunzi wanahitaji vitabu, wanafunzi wanahitaji misahafu. Mtoto anaweza akanunuliwa na mzazi, lakini mzazi akishakununua juzu mara moja inakuwa changamoto kumwambia tena mtoto mnunulie juzu, inakuwa ngumu. Kwa hiyo kama kuna mtu yote ambaye ameguswa na hili, basi tunahitaji msaada wa majuzu na msaada wa vitabu mbalimbali pamoja na masahafu. Sababu tumeshapigana sana zaidi ya mwaka, unabembeza kuhusu vitabu, mwanafunzi anunuliwe vitabu, lakini wazazi tunakuwa wagumu. Sisi tunamtoa tu mtoto kwenda chuoni, lakini vitabu na madaftari na masahafu inakuwa.